Nataka nizungumzie kuhusiana na usungu ambao mwanamke unapenda sana kuendekeza, mwanamke unapenda sana kufanya. Sindano hizi ni lazima uzitumie, na nataka uhakikishe marufuku haya ya mahaba unayazingatia wakati wa kuvumbulana. Kwanza, chonde chonde, usiache kulia wakati wa kuvumbulana. Zile sauti za kimahaba, tanakali za sauti, yale miguno, kile kilio ndio inamfanya mwanamume akojoe kwa haraka na ajisikie rahatul leili, yani apate ile ashki. Kama kuna mwanamume hapendi hiyo miguno, basi tafadhali nipigie simu ama uniandikie hapo kwenye comment section uniambie, bwana, mimi Mash Baby sipendagi mwanamke akitoa tanakali za sauti. Pili, usifanye mapenzi ukiwa mchafu. Lazima uwe nadhifu, lazima uwe msafi, unanukia vizuri, mazingira yenyewe unayofanyia mapenzi yawe mazuri. Sawa, eh? Hakuna mwanamume chini ya hii sayari atavumbula kipochi manyoya ambacho kinatoa harufu kilema. Harufu kilema huko mitaani imefananishwa na harufu ya papa. Na harufu kilema, hata mwanamke ukimuona amejistiri vizuri, amependeza, sura nzuri, kidomo mwa, huwezi kujua kama ana harufu kilema. Shurti mpaka iwe ingiza toa, ingiza toa, ndo ile harufu kilema inajulikana na itasikikana. Kwa hivyo chonde chonde, mwanamke mwenzangu, usiwahi fanya mapenzi ukiwa mchafu, na usikubali mwanamume atoke chumbani mwako kabla hajakojoa. Usikubali kabisa mwanamume uliye naye atoke chumbani kwako kabla hajaridhika na penzi lako. Hiyo ndo itakuwa sababu kuu ya kutomfanya yeye kukupenda. Huenda ikawa hatakwambia, lakini kama wewe ni mdadisi wa mambo, kama wewe ni mtu ambao unafuatilia dalili, utazijua na utaziona kwamba hapa mapenzi kidogo yamepungua, kwamba kila siku wewe unamhini, anakufikisha wewe kileleni, lakini wewe hujali kuhusu yeye. Mwanamume kama huyo hatokupenda. Sawa, eh? Usijibanebane mtoto wa kike, jiachie. Wewe unajua raha ya kukojoa, unajua raha ya kufika mshindo. Kwa hivyo usijibanebane wakati wa kuvumbulana. Shekhe, jiachie mtoto wa kike. Ukisikia kukojoa, achilia mikojo itoke. Utajua mbele mbele kama ni squatting, kama ni mikojo ya harufu mbaya, mbele kwa mbele. Lakini wakati wa kuvumbulana jiachie. Hakuna kupanda kitandani na nguo. Yaani wacha mwanamume wako akuenjoy kama vile ulivyozaliwa. Mruhusu mume wako aone zile neema kubwa kubwa na zile neema ndogo ndogo ambazo Mwenyezi Mungu kakubarikia. Kesho na kesho kutwa utapata ajali mwanamke, audhu billahi min dhalik, sura ibadilike kabisa. Una alama kwenye paja mumeo hajui. Kwa hivyo jiachie mtoto wa kike, yale maumbile yako vile ulivyo, mume wako ayafurahie. Kitu cha mwisho ambacho nataka nikwambie, jamani, usikubali mwanamume wako akusome kama kitabu. Kuwa creative, nataka uwe mbunifu, kuwa mtundu, sio kila siku anakusoma tu kwamba wewe unamkunia nazi. Hapana. Mitindo yote unayoijua wewe, uliyoisikia, tafadhali, huo ndio wakati wa kumuonyesha kwamba jamani, mimi pia nimepelekwa unyagoni. Kwa hivyo mitindo yote wakati wa tendo la ndoa, bila uoga wala wasiwasi. Hakuna mwanamume ambaye hapendi mwanamke mwenye utundu, na kama hapendi basi huyo wa kwako kidogo ana kasoro. Sawa, eh? Mchezee mume wako na mwanamume wako ama mume wako, umruhusu akuchezee vile anavyotaka. Sawa, eh? Kwa hivyo hakikisha yote haya unayatendea kazi Na unayafanya unapokuwa chumbani kwako wakati unavumbulana na mpenzi wako.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.